Karibu tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mashirima Kapombe. Wanachama wa chama cha UDA pamoja na viongozi wa vijana katika kaunti ya Samburu wametoa wito kwa viongozi wa chama hicho kuwahamasisha wanachama kuhusu uchaguzi wa nyanjani wa chama pamoja na kuwasajili wanachama zaidi. Hii ni baada ya chama hicho kutoa mwongozo kuhusu uchaguzi huo utakaofanyika katika awamu nne kuanzia mwezi huu wa Aprili. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anatueleza zaidi.
Kulingana na wanachama wa chama tawala cha UDA tawi la Samburu, wametoa changamoto kwa uongozi wa chama hicho tawi la Samburu kuendeleza hamasa ya kutosha nyanjani ili kuhakikisha kwamba wanachama wa chama hiki wanafahamishwa na kuhamasishwa kuhusiana na uchaguzi ambao utafanyika Agosti mwaka huu.
Mimi ni mwanachama sugu wa UDA na najua hata vile inafanyika. Ningeomba viongozi wetu hapa wa chama cha UDA, tuko na governor, tuko na women rep, tuko na senator na MPs pia wako UDA hapa Samburu. Tunaomba waanze hizo sensitization mapema kujulisha kwamba wananchi election inafanywa aje.
Aidha, wanachama hawa wanapotoa changamoto kwa uongozi wa chama kutoa hamasisho kuhusu matayarisho ya uchaguzi wa Agosti, pia vilevile wamewataka kuendeleza usajili zaidi wa wanachama chamani ili kuona kuwa watashiriki uchaguzi wa Agosti.
Wananchi wetu na waanze kujisajili kwa hizo chama kwa sababu ya kwamba maybe tuko na poor registration Samburu County, watu wajitokezi na ni kwa sababu hawapati ile habari vizuri. Tungeomba viongozi wetu waanze kufanya sensitization mapema ili watu wetu ikifika mwezi wa 8, na hii ingine inaanza hapa April, ikifika mwezi wa 8, kwa sababu Samburu niliona mwezi wa 8, vijana wetu na akina mama waweze kujitokeza ili waweze kuchaguliwa kwa hizo nafasi ambazo ni za chama yetu ya UDA.
Kadhalika, wanachama hao wameibua tetesi na kuutaka uongozi wa chama hicho kuweka mikakati itakayohakikisha kwamba uchaguzi huo utakuwa wa huru na haki.
Maana uchaguzi itakuwa mwezi wa 8. Naomba chairman ambaye ni ya UDA na viongozi wa UDA waweze kuweka mkakati ya kwamba mwezi wa 8 itakapofanywa election iwe huru na ikuwe wazi, na waweze kuelimisha watu ndio ikuwe wazi na huru. Yule atakayechaguliwa ni yule wamechaguliwa na wananchi. So waweze kufanya saa hizi mapema hiyo mkakati ikuwe wazi na hata ikuwe fairly.
Ningeomba chama na president wetu William Samoei Ruto waconsider vijana na akina mama, kwa maana ya kwamba wao ndio wanatumika kwa siasa wakati siasa inakuja. Tunaomba serikali kuu, the national government led by our president and the deputy president, waweze kuconsider vijana na kina mama, wawapatie hizo viti za grassroots leaders, ili hata siasa ikifika waweze kutumia wao vijana vizuri, kwa sababu wao vijana na akina mama ndio wanajua siasa ya kijiji pale inaendeleaje.
Tayari uongozi wa kitaifa wa chama tawala cha UDA ulitoa mwongozo wa kuandaa uchaguzi huu, chaguzi hizo zikitarajiwa kuandaliwa kwa awamu, awamu ya kwanza ikifanikishwa mwezi huu Aprili, awamu ya pili mwezi Agosti, huku awamu nyingine ikifunga kazi mwezi Disemba. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.